Maneno hayo ya utangulizi, na mimi nianze kwa kuwashukuru sana kwa makaribisho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako tunakushukuru sana. Wananchi wa Tunduma tunawashukuru sana. Hapa hatukuandaa mkutano, ilikuwa njia yetu tunapita, lakini mmeweza kukusanyika na kupokea na kusalimiana. Na nianze na kutoa salamu za viongozi wangu wakuu. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anajua leo niko hapa, nilimuaga, na wakati namuaga alinituma kwanza niwasalimie. Pokeeni salamu za upendo. Anawashukuru sana kwa kura nyingi na anawashukuru kwa jitihada zenu za ujenzi wa taifa mnazozifanya. Na yeye yupo katika majukumu ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, na yeye yuko ukanda mwingine. Serikali iko kazini, mama yuko kazini na nchi inasonga mbele. Katika salamu zake Mheshimiwa Rais amenituma niwahakikishie yale mambo ambayo aliahidi wakati wa kampeni, yale mambo ambayo yako kwenye ilani ya uchaguzi na yale mambo ambayo yako kwenye dira 2550 ambayo ndio kwanza inaanza na awamu ya 6 yatatekelezwa na kazi hiyo imeanza. Amenituma niwahakikishie hilo. Na yako mambo ambayo waheshimiwa wabunge wenu makini kabisa, akiwemo mbunge wa mkoa pamoja na mheshimiwa mbunge wa jimbo wameyasema, na waliyasema siku Mheshimiwa Rais amekuja hapa, na yenyewe ni sehemu ya masuala ambayo yanakwenda kutekelezwa. Na mimi niwaambieni, serikali imeanza utekelezaji wa yale mambo ambayo yaliahidiwa. Mheshimiwa Rais kuna mambo aliyoyaahidi kupitia ilani ya uchaguzi, na kuna mambo yako kwenye dira, na kuna mengine mle mle kwenye ilani ya uchaguzi ametaka utekelezaji wake uanze kutekelezwa ndani ya siku 100. Na kwenye siku 100 tayari hiyo kazi imeanza. Moja ya jambo ambalo Mheshimiwa Rais alilielekeza na akasema anataka utekelezaji wake uanze ndani ya siku 100, masuala ya afya na elimu. Kwenye masuala ya afya, baada ya kuwa Mheshimiwa Rais amejenga hospitali mpya zaidi ya 119 nchi nzima, na hapa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Naibu Waziri ametoka kutuambia hapa hospitali zilizojengwa. Ulikuja uhitaji wa wataalamu wa afya, madaktari, wauguzi, na Mheshimiwa Rais alisema kwa kuwa tumejenga zaidi ya hospitali 119, tumejenga vituo vya afya zaidi ya 649 kwa nchi nzima, na amejenga zahanati zaidi ya 2700 kwa nchi nzima. Kulikuwa na uhitaji wa haraka wa wataalamu wa afya kufanya kazi katika maeneo hayo, na Mheshimiwa Rais akasema ndani ya siku 100 ajira zitatolewa kwa ajili ya wataalamu wa afya. Hivi tunavyoongea, usaili wa wataalamu wa afya umeanza tangu tarehe 10 kwa nchi nzima, na kila mkoa unaendesha usaili kupata wataalamu 5,000 wa sekta ya afya. Iliahidiwa itafanyika ndani ya siku 100. Hivi tunavyoongea usaili unakamilika wiki hii. Ifikapo Januari, wataalamu 5,000 wa sekta ya afya watakuwa kwenye hizi zahanati, vituo vya afya na hizi hospitali mpya zilizojengwa. Lakini akasema pia kwa kuwa amejenga shule nyingi mpya, tumeelezewa kwa mkoa wa Songwe hapa na mbunge wetu pamoja na naibu waziri, akasema ndani ya siku 100 walimu 7,000 watakuwa wameajiriwa ndani ya siku 100. Hivi tunavyoongea usaili unaendelea kila mkoa wa kuajiri walimu 7,000 Wakiwepo walimu wa sayansi ambao katika shule nyingi limekuwa ni tatizo. Zimejengwa shule ndani ya miaka minne mitano iliyopita, zimejengwa shule mpya 1300 za sekondari, 2700 za msingi, madarasa 79,000. Hivi vyote Mheshimiwa Rais aliona vinahitaji walimu, kwa sababu shule sio majengo peke yake. Sasa wanaajiriwa walimu 7,000 na usaili huu umeanza tangu tarehe 10, na ifikapo tarehe 10 Januari wataalamu hawa, walimu hawa watakuwa wameripoti kwenye shule zetu. Serikali iko kazini, mama yuko kazini. Mimi nitoe rai moja tu kwa wenzetu wanaoendesha zoezi hili la usaili. Mheshimiwa Rais alielekeza zoezi hili lifanyike kila mkoa, kwa sababu kwa sasa hivi kila mkoa una watoto wao wasomi wapo, wasomi wapo kila mkoa. Kila mkoa. Songwe hapa kuna watoto wamesoma, wana walimu wa sayansi, wana madaktari. Mbeya hivyo hivyo, Ruvuma hivyo hivyo, Mtwara, Singida, Mwanza, Rukwa, Mara, Arusha, Manyara. Kila mkoa wa nchi hii una shule kila kata, una shule kila tarafa, una shule kila wilaya, una shule kila mkoa. Na Mheshimiwa Rais ameelekeza usaili huu ufanyikie kwenye kila mkoa. Sasa wale wanaofanya usaili tuzingatie vigezo vya ubora bila kubagua mtu kwa ukabila, bila kubagua mtu kwa udini, lakini ni lazima kila watoto wa mkoa wapate fursa hii. Najua hili jambo haliwezi likamaliza watoto wote nchi hii, lakini lazima kila mkoa, usaili umefanyika kila mkoa, watoto wa kila mkoa wapate fursa hii na wenyewe ya kuchangia katika ujenzi wa taifa letu. Tusitumie fursa ya vigezo kupenyeza penyeza, kupenyeza penyeza ndugu tuliowaona. Kila Mtanzania ndugu yake ni Tanzania, ana nafasi sawa ya kuweza kuitumikia Tanzania. Kwa hiyo hili tulizingatie, na najua na vyombo vya kufuatilia kila mchakato unapofanyika vifuatilie jambo hilo, ili pasiwepo na mtoto wa Kitanzania kudhulumiwa kwa sababu tu yeye hawezi akapata kimemo au hawezi akapata mtu wa kumsemea. Tanzania ndiyo mtu wa kumsemea mtoto yeyote wa Kitanzania. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa Rais aliahidi ndani ya siku 100 litaanza zoezi la bima ya afya kwa wote. Bima ya afya kwa wote.